Pamoja na kikosi kuwa na wazo la kulima kahawa kwa muda mrefu, msukumo na nguvu kubwa ilipatikana baada ya serikali kupitia mkoa wa Mara kupitia kwa mkuu wa mkoa ya Tarime kuagiza na kuhamasisha kilimo cha kahawa kama zao mkakati la biashara. Aidha, katika kutekeleza jukumu hilo la uzalishaji kahawa ekari idadi 200 imepangwa utekelezaji ufanyike kwa awamu 4, kila awamu kwa kulima ekari idadi 50. Katika msimu huu wa kilimo 2021 ekari idadi 52 zimelimwa na kupandwa miche ya kahawa idadi 52,000. Hata hivyo, kufanikiwa kuanzishwa kwa shamba hili ni kutokana na ushirikiano wa karibu sana na taasisi ya TACRI, yani Tanzania Coffee Research Institute. Wataalamu wa TACRI bila kuchoka wameshirikiana na kikosi kutoa maelekezo ya kitaalamu kuanzia upimaji wa shamba, upatikanaji wa miche bora, upandaji na utunzaji hadi hatua ambayo hii leo tunaweza kuiona. Na mipango ya kikosi ni pamoja na kufanya shamba hili kuwa shamba darasa kwa vijana wanaojiunga na JKT, lakini pia kwa wananchi wanaozunguka maeneo haya waweze kujifunza na kuweza kufanya kilimo bora na cha kisasa. Changamoto zipo, changamoto ambazo zikitatuliwa zitaongeza uzalishaji na ubora wa kahawa yetu. Kwanza ni ukosefu wa kitalu cha miche. Kuanzishwa kwa kitalu bora cha miche ya kahawa itarahisisha upatikanaji wa miche kwa wakati, kuepuka gharama kubwa za usafirishaji, kuepuka uharibifu wa miche wakati wa usafirishaji na kuwa na uhakika wa upatikanaji wa miche.
Zipo changamoto zimetajwa hapa ambazo naona kwamba zingine zinawezekanika zikatatuliwa. Sasa hapa anasema wao wanataka kitalu cha miche. Hata mimi naona kuna logic. Kama mtu analima heka 200, tumeambiwa hapa ziko
Ekari 200.
hekari 200. Sasa ukitaka mtu analipa hekari 200, utegemee na aende kule mtaani kule kwa kina Cheusi, sijui Cheusi ndo achukue miche alete hapa, nafikiri tutachelewa, si ndio jamani? La msingi hapa sasa nani Dr. Kram hapa tulete hapa nani kitalu.
Alewi, habari ya kazi. Leo tumepata bahati kutembelewa na mkuu wetu, katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika. Ameweza kuona shamba letu, lakini akasema hawezi kuondoka bila kuongea na ninyi hata maneno mawili matatu. Kwa mkuu, karibu. Ni vijana wa JKT kwa kujitolea, ndio ambao wameng'oa visiki ile eneo lote, lakini pia hata shughuli za palizi, mbolea na kadhalika. Karibu sana.
Asante. Wi. Yanyukwe. Haya haya twende.
Naipenda sana Tanzania yangu. Naipenda sana Tanzania yangu. Waziri wetu. Naipenda sana Tanzania yangu. Naipenda sana, naipenda sana Tanzania yangu. Waziri wetu mpenda vijana. Rais wetu mpenda vijana. Naipenda sana.
Kwa maafisa ugani. Maafisa ugani katika maana kwamba mkitoka hapa hata ukienda kujikita katika uzalishaji katika swala zima la kilimo cha mboga mboga au matunda au vinginevyo mazao mengine ya chakula na biashara, hautakuwa mgeni kabisa kama mlivyokuja, si kweli? Kwa hiyo kuna mambo, kuna mbinu tofauti mmejifunza, lakini wale ambao mtabahatika kupata ajira serikalini tunawakaribisha. Wale ambao mtakuwa mjabahatika bado nafasi za ujasiriamali zipo, kwa sababu sisi tunapowakaribisha hapa na kuwaweka pamoja, kuna mambo ambayo tunawafundisha, lakini zaidi hatuwachukui huko mtaani tuje tuwaahidi kwamba tunawapa ajira. Hilo halipo. Nafikiri from the beginning tunapofanya hata ile recruitment, tunapoanzia kule kamati zetu za usalama za wilaya mpaka kuja kufikia hatua mmefika hapa, hatua hatuji tuwaambia jamani wote mtaajiriwa. Serikali haina uwezo huo. Kwa hiyo wale ambao watabahatika bahati yao, wale ambao watabahatika sema ni hatua, kwa sababu kuna kutoka hapa mtakuja huko mtaani, kuja huko mtaani kuna nafasi nyingine mbalimbali ambazo unaweza kuwa mjasiriamali, ukawa mfanyabiashara. Kwanza utakuwa na uzalendo, utakuwa na ujasiri, lakini zaidi kuna vitu vingine ambavyo umeweza kujifunza. Kwa hiyo hakuna kitu mlichokipoteza. Mmekuja hapa, kuna vitu vingi mmevipata, ni tofauti na wenzenu ambao wako uraiani. Na hata inapotokea nafasi zozote ndani ya serikali, tumesema siku zote na Mheshimiwa Rais amekuwa akilisema hili jambo kwamba vipaumbele tunawapatia ninyi vijana, kwa sababu ninyi hapa tayari mlivyo mmeshaandaliwa, ninyi askari tosha, Lakini zaidi kuna vitu vingine ninyi mnahitaji vitu vya marekebisho kidogo, alafu mnachukua kasi mnaendelea. Kwa hiyo na leo tunalosema kwamba mkibahatika kuja kwangu kilimo, nawakaribisheni sana, na napenda mngekuja wote ili muwe wa kwangu wa kilimo, si ndio? Lakini kwa sababu sisi Wizara ya Kilimo tuna mahusiano mazuri sana na JKT na ni General Mbuge, tuna mahusiano zaidi. Kesho na kesho kutwa tunataka kutengeneza mahusiano zaidi kwa kusaini memorandum of understanding, maana makubaliano ya mashirikiano. Na zaidi kuna kilimo nataka kuwaletea, nataka mnizalishie mahindi mengi ya njano zaidi ya tani milioni 1 kwa mwaka. Watu wenyewe mtaonizalishia si ni ninyi bwana. Kilimo, nikiwa kama mtendaji mkuu ndani ya wizara, nimeona leo nimewiwa kuja kuwatembelea. Sawa? Na hiki kikubwa ni kwamba nimekuja kufuatia hasa kilimo chenu kikuu hiki cha kahawa ambacho kimenivutia ni kutokana na taarifa ninazozipata na mipango endelevu ambayo mnaipanga ninyi kwenye hii deki. Niseme ya kwamba sisi Wizara ya Kilimo tutatoa msaada kwa kila hali inavyowezekana ili ya siku haya mambo yote ambayo mmekusudia kuyafanya ndani ya deki ili kusudi yaweze kufanyika. Sawa eh? Lakini zaidi ni kuangalia kwa maana kwamba tunachokifanya leo kina maana nzuri sana kesho, na sio kwenu ninyi kwa maana ya kiteule, lakini pia kwa taifa kwa ujumla wake. Kwa maana gani? Siku ya siku hii kahawa ikishakuwa tayari itauzwa, serikali itapata fedha za kigeni, na hatimaye sasa fedha zinazopatikana zitaenda kufanya kazi katika huduma mbalimbali katika jamii, ambao sasa wafaidikaji sio ninyi tu kwa maana ya jeshi, lakini wafaidikaji watakuwa ni jamii yote ya Watanzania bila kujali hizo fedha zimeletwa na nani. Lakini kwa ujumla na mimi niseme kwamba binafsi nimeridhishwa sana na kazi mnayofanya. Naomba jamani tuwapigie makofi na wao wenyewe wajipigie makofi. Hii kazi mnayofanya mimi binafsi imenivutia sana, na zaidi ni kuangalia ambavyo sasa sisi Wizara ya Kilimo tutatengeneza mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba sasa hiki kiteule kinafikia yale malengo, kwa sababu tumekusudia hii kahawa tuweze kufikisha hekari 200, na hii ambayo umekwisha itengeneza mpaka sasa ni hekari 52, ni hatua moja nzuri, na hiyo hatua nyingine iliyobaki nafikiri lengo litawezekana. Kwa hiyo la msingi ni hilo. Kuna mambo mengi tumeahidi pale, lakini pamoja na kuleta hapa kiteule nimeomba shilingi milioni 19, nimewaahidi kwamba nitawaletea milioni 19 tuweze kutengeneza kitalu chetu hapa cha kujitegemea, sawa? Lakini pamoja na hao nimewaahidi bwana shamba anatoka anapenda kutembea sana huko Mlaponi. Nimesema na bango hapa anasema wanapenda kutembea huko, lakini wakati mwingine nao wanachoka. Unajua wanajeshi nao ni binadamu eh? Wafika sehemu wale nimewaahidi nitawaletea pikipiki mpya zisaidie movement ya humu ndani. Lakini pia tunaangalia ambavyo tunaweza tukasaidiana, mimi pamoja na wenzangu, kwa maana ya makatibu wakuu wenzangu wa maji na vitu gani. Tunataka yale maji kwanza tuyapime, tuweze kujua kama yanafaa kwa matumizi ya binadamu, mimea na wanyama. Sawa? Nimeshawapa utaratibu wa wilaya, watafanya taratibu zao, watatuandikia barua, tutaleta wataalamu watakuja kuyapima yale maji. Lakini siku ya siku tukishaambiwa kwamba yanafaa kwa matumizi ya binadamu, mimea na wanyama.